Pengine unatafuta kazi fulani katika maisha yako au unataka kubadilisha kazi ambayo unayo sasa hivi. Kitu kimojawapo ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba kupata kazi mpya au kubadilisha kazi ni kitu cha kisayansi. Kuna mambo ambayo lazima uyazingatie ili upate hiyo kazi ambayo unaitafuta. Na leo ningependa nikufundishe hatua 6 muhimu ambazo unaweza ukazitumia kupata kazi yote ile ambayo unaitaka. Kwa bila kujalisha wewe katika level gani ya kazi, lakini hatua hizi zinaweza kukusaidia kupata ile kazi ambayo hasa unaitaka katika maisha yako. Hatua ya kwanza tunasema amua. Kwa Kiingereza tungesema decide on industry. Amua katika eneo gani la kazi ndilo unataka kufanya. Unajua, moja ya kosa ambalo watu wengi sana wanalifanya wanapotafuta kazi, wanajaribu kutafuta kazi kila mahali. Ukweli ni kwamba huwezi ukatafuta kazi kila mahali. Lazima uamue ni eneo gani ambalo unalitafuta. Kwa mfano, labda tuseme wewe ni mhasibu pengine na unapenda kufanya katika mambo ya hotel au unapenda kufanya katika mambo ya kampuni fulani fulani za pengine ujenzi au kampuni za usafirishaji. Kwa hiyo tunasema amua ni aina gani ya makampuni ambayo wewe unataka kuyafanya. Na ninapozungumza makampuni nazungumza industries, maeneo maalum ambayo unataka kufanyia kazi. Kwa sababu ile taaluma yako haitoshi kwa kufanya wewe kuwa pekee. Lazima upekee wako unakuja kwa kuwa na kufanya kazi katika maeneo fulani. Kwa kama wewe pengine unataka kufanya kazi mashirika ya kimataifa pengine unataka kufanya international NGOs, mashirika ya kimataifa, au pengine unataka kufanya mashirika ya ndani pengine, au unataka kufanya katika benki. Kwa hiyo tunasema amua ni industries gani au ni eneo gani la kiuchumi, makampuni aina gani au mashirika namna gani ambayo wewe unayalenga katika kufanya kile ambacho unataka kukifanya. Kwanza kabisa, kabla hujaanza kutafuta kazi, jiulize nataka kutafuta kazi katika maeneo gani. Lakini cha pili tunasema kagua, jikague uwezo wako. Tunaita competence analysis. Unafanya tathmini ya uwezo wako kulinganisha na kile kitu ambacho unahitaji kukipata. Katika kila aina ya eneo unalotaka kufanya kazi, kuna vitu fulani vinahitajika. Wakati mwingine kuna vitu vidogo unaweza ukaviongeza vikakubadilishia kabisa thamani yako katika kile kitu ambacho unakifanya. Na vitu hivi mara nyingine sio lazima usome kwa muda mrefu sana au uende shule urudi darasani. Wakati mwingine ukishajua kwamba nataka kufanya kazi katika makampuni aina fulani, unagundua kwamba kumbe nikiwa na ufahamu wa aina fulani ni jambo ambalo litanipa advantage zaidi, litanipa faida zaidi na utanipa upendeleo zaidi katika kupata kile kitu ambacho ninakitaka. Na hii inawezekana ukasoma course pengine online kwenye internet au ukahudhuria course fupi ambayo ikakupa ile added advantage fulani. Kwa sababu kumbuka, unapokwenda kwenye interview, swali mojawapo ambao watakuuliza ambao ni common sana linaulizwa, kwa nini tukuchukue wewe na tusimchukue mtu mwingine? Kwa mtu mwingine inawezekana umesoma ana elimu kama wewe, na pengine umesoma chuo kimoja iko kama yeye, au kozi imefanana kabisa, mmemaliza mwaka unaofanana na experience miaka inafanana pengine, au kama mna experience wote mna experience. Kitu gani kitakufanya huyu mtu achukuliwe na wewe aachwe na wewe uchukuliwe? Tunasema fanya competence analysis. Angalia ni vitu gani ambavyo pengine unaweza ukaviongeza vya ziada vikakusaidia wewe kupata nafasi ya juu zaidi katika ile kazi ambayo unaitafuta. Jambo la tatu ambalo unatakiwa kulizingatia, tunasema weka jicho lako sehemu maalum. Hii kwa maneno mengine tunaita focused job searching. Fanya kitu kinaitwa focused job searching. Utafute kazi katika umaalum. Unajua hakuna kitu kinachosha. Watu wengi sana wanachoka kutafuta kazi kwa sababu wanajaribu kuapply kila kazi inayokuja, kila kazi inayokuja, kila hapana, huwezi kufanya hivyo. Au wanajaribu kuapply kila nafasi inayokuja, kila nafasi anasema tu ngoja ni apply. Hapana. Unatakiwa uzingatie, uwe na focus kwenye kitu unachozingatia. Kwa sababu tumesema jambo la kwanza unaamua kabisa katika industry. Kwa hiyo hapo unachofanya ni kwamba unachagua kazi maalum ambazo utakuwa unazilenga katika maisha yako. Huu umuhimu wake ni nini? Umuhimu wake ni kwamba kadiri unapokuwa unazisoma zile kazi zinapokuwa zinatangazwa, kuna maarifa fulani utakuwa unayapata ya namna nzuri ya kuandika application zako. Lakini pia itakurahisishia zaidi katika point ambazo zitafuata. Utaona umuhimu wake. Kwa nini ufanye focused job searching? Uzingatie kazi fulani maalum maalum ambazo wewe utakuwa unazilenga katika maisha yako. Jambo la nne ambalo unatakiwa kulizingatia, au watu wengine tunasema jiuze kiumaalum, au tunasema customize your application. Unajua moja ya kitu ambacho lazima ukijue ni kwamba unapo apply kazi hotelini kwenye taaluma ile ile, kwa mfano unataka kuwa mwanasheria, lakini kazi hiyo ni mwanasheria wa hoteli na kazi nyingine ni mwanasheria wa kampuni ya simu, CV yako inatakiwa iwe tofauti kabisa. Kwa hiyo unatakiwa ucustomize. Watu wengine CV hiyo wanaituma kila mahali, kila mahali anaandika maneno yale yale. Hapana, lazima uangalie namna gani una customize. Na utajuaje kwamba anaandika namna gani? Unachotakiwa kuzingatia ni kuangalia ile kampuni inafanya vitu gani, interest ile nafasi wanataka mtu wa namna gani. Kwa hiyo unajiandika kulingana na kile ambacho wao hasa wanakitafuta. Kwa hiyo usiwe tu mtu wa jumla unatuma kwenye kila unapo apply kazi unatumia CV hiyo. Hapana. Jambo la tano ambalo unatakiwa ulizingatie, tunasema jenga mtandao.
Build network. Katika lile eneo ambalo unataka kutafuta kazi, jenga mtandao wa watu ambao wako katika ile field. Kwa hiyo usisubiri mpaka upate kazi ndio ujenge mtandao. Unajua fursa za kazi zipo mikononi mwa watu. Kwa hiyo jaribu kuangalia namna gani naweza nikajenga mtandao wa watu ambao wako kwenye ile industry, watu wanaofanya vile vitu ambavyo zile industry au yale maeneo ambayo wewe unataka kufanya kazi. Kwa hiyo kama ni makampuni ya simu, manake jenga mtandao wa watu ambao wako kule ndani, ambao tayari wako kwenye ile field, watakwambia vitu ambavyo vinahitajika. Lakini pia itakuwa rahisi hata wakigundua nafasi zipo, uwe ni rahisi wewe pia kukwambia na kukupa hiyo fursa. Kwa hiyo sio tu mtu ambaye una apply kazi au unatafuta kazi, hauna hata mtu yote kwenye ile field ambayo unaitafuta yuko kwenye mtandao. Na watu wako wengi sana, unaweza ukawatafuta ukaenda kuwaona, lakini wapo katika mazingira yetu pia. Jenga mtandao. Na jambo la mwisho kabisa tunasema usichoke kutafuta kazi. Never give up. Mara nyingine utahitaji kufanya zaidi na zaidi na zaidi, lakini kumbuka hakuna unachopoteza unapokuwa una apply kazi. Hakuna unachopoteza unapokuwa unatafuta kazi. Hata kama utaitwa, hakuna ulichopoteza kwa sababu umebaki kama vile vile ulivyokuwa. Ulikuwa una kazi na umeapply umekosa, bado uko vile vile, hakuna ulichopoteza. Kwa hiyo usichoke, jaribu kutafuta na kutafuta. Na wakati mwingine ningependa nikushauri, usisubiri hata kazi itangazwe. Wakati mwingine nenda tu kwenye ofisi, omba kukutana na mtu, mueleze mimi nina uwezo 1 2 3 wa kufanya, na utashangaa kuna watu wengi sana wamepata kazi namna hiyo. Don't give up when you're searching for a job. Ningependa uniandikie pale chini pengine una changamoto yoyote ambayo inakukabili katika kutafuta kazi, na mimi nitakushauri ufanye nini ili upate kazi unayotaka, ubadilishe kutoka kazi uliyoko. See you at the top.